A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Na tunaendelea na vipindi vyetu vya saumu. Tunaendelea leo katika kitabu chetu kile kile cha Talqini Sibyan cha imamu wetu shekhe wetu Nuruddin Abdullah bin Humaid bin Salum Salimi rahimahullah, Allah amrehemu. Tunaendelea katika mada ya shurutu sihhati saumi, sharti za kuswihi funga. Ili funga iswihi, Imam Salimi anasema ayanwiya minal laili, atie nia kutoka usiku, tangu usiku atie nia, annahu yasbahu saiman, kwamba yeye ataamka asubuhi hali ya kuwa amefunga fardha Ramadhani, amefunga fardhi ya Ramadhani, ta'atan lillahi wa lirasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anafunga hivyo kwa ajili ya kumtii Allah na mjumbe wake mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam yanwi, ikiwa sasa hajatia nia asiyama, funga, minal laili, tangu usiku, fala siyama lahu, hana funga huyo mtu, atamka asubuhi hali ya kuwa hana funga. Na pia wala yasbahu junuban, wala asiamke asubuhi hali ya kuwa na janaba. Faman asbaha junuban, basi atakayeamka asubuhi hali ya kuwa ana janaba, fala siyama lahu, basi pia hana funga. Wala aljunubi, na juu ya yule ambaye mwenye janaba, an yaquma kabla an yatlu alfajri, asimame kabla haijachomoza alfajiri, fayaghtasila, asimame alafu sasa akoge. Waman ihtalama, na atakayeota alafu akatokwa na manii, fi naharihi, katika mchana wake, faliyubadira ila alghusli, katika mchana wa Ramadhani mtu atakayeota akatokwa na manii, faliyubadira ila alghusl, basi aharakie katika kukoga. Wala shay'a alayhi, na wala hakuna kitu juu yake. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mjuzi zaidi. Tutaendelea katika kipindi kijacho. Kwa leo tufikie hapa. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.